Nachukua fursa hii kwanza kushukuru shukurani zangu kubwa za dhati kwa mwenyekiti wa bodi pamoja na wenzake wakurugenzi wote ambao wamekubaliana kunialika na mimi nihudhurie katika semina hii. Ninawashukuru sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia hajamshukuru Mungu yule ambaye hawashukuru watu. Nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awajalie kheri kwa kunikumbuka na mimi niweze kuhudhuria katika semina hii. Lakini pia ninawapongeza sana kwa kuanzisha utaratibu mzuri wa semina hii ambayo kwa maelezo niliyoyapata kwa mwenyekiti hayakuanza hapa Dar es Salaam, yameanza kando huko mikoani kwa lengo la kutaka kuwaelimisha Waislamu juu ya huduma hii inayotolewa ya maswala ya wakfu na maswala mbalimbali ambayo semina hii itakuwa na mada mbalimbali za kuweza kuwafundisha Waislamu na kuwaelimisha. Ninawapongeza sana kwa hilo, na labda nithubutu kusema tuombe jambo hili liwe ni endelevu ili Waislamu waweze kufaidika na uelewa mzuri wa masuala yote ya kibenki, na labda pia itakuwa ni vizuri kupanua ugo au wigo wa mada nyingine mbalimbali zinazotaalaki na masuala haya ya kibenki ili Waislamu waweze kuondoka katika kutokufahamu matumizi ya masuala ya benki ambayo kwa sasa yana wajibu juu yao kuyafahamu. Nawapongeza sana, Mwenyezi Mungu awajaze kheri inshallah. Pia kuna mada nimeiona katika ratiba inayosema uchumi wa Kiislamu. Ni mada muhimu sana. Al-iqtisadu al-islami ni kitu muhimu sana. Sasa hivi Waislamu tumekuwa kama tumerudi nyuma katika utafutaji na katika masuala ya uchumi. Uislamu umetuhimiza uchumi. Hapa ninawachia watakaotoa mada watatambaa sana, wataeleza uchumi ni namna gani. Mimi nataka kugusia tu kwamba kuna umuhimu wa kushughulika na swala la uchumi, na nimefurahi sana kuiona mada hii ipo ya uchumi wa Kiislamu ambao utatolewa na mkurugenzi wa huduma za benki ya Kiislamu ya PBZ. Hii jambo muhimu sana. Wengi katika Waislamu na wasiokuwa Waislamu umuman wanaona kwamba sisi, yani uchumi Uislamu hauna masuala, haujaweka taratibu za kiuchumi. Uislamu umeweka taratibu za kiuchumi, mapato yake, matumizi yake, mambo yake, namna ya kuchuma, namna ya kutasarrafu, yote yamezungumzwa. Ndio maana ukirejea maneno yangu niliyosema, Uislamu ni mfumo kamili wa maisha, sio ya Muislamu tu, ya mwanadamu hasa. Hata sio kwa Muislamu akaamua kufuata mfumo huo, anaongokewa na anatengenekewa na mambo yake. Kwa hiyo nimefurahi sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi kwa kuziona mada ambazo mimi mwenyewe siku zote nazipigia kelele juu ya Uislamu kwamba lazima tuhangaike na masuala ya mali. Kuna watu wengine wanasema mimi mcha Mungu na ni mambo ya mali mimi mwenyewe mimi na akhera tu. Akhera umevaa gunia hapo, umevaa nguo. Hiyo nguo imepatikana vipi kama sio uchumi? Unaweza ukasali vipi wewe bila uchumi? Wayumdidkum bi amwali wa banin. Mwenyezi Mungu anazungumza katika Qur'ani masuala, Mwenyezi Mungu ameweka utaratibu wa uchumi. Tunaangalia alivyoambatanisha baada ya kukiri namna ya utumwa wako ulionao wewe ukafanya ibada, aqimu swala wa atu zaka. Ile zaka ndio mwanzo wa uchumi wote wa Uislamu. Azielezea pesa umuhimu wake, Elezea pesa uchumi wake, na hapa wataalamu wa benki ndio kazi yao hii. Pesa zile ambazo baadhi ya Waislamu wanaona si muhimu kuwa nazo, ukimuuliza anasema mimi mambo yangu ya akhera tu, afa kutoka pale anakwenda kudusa. Unajua kudusa? Anakwenda kudusa, kwenda katika nyumba ya mtu na kwenda kukaa we. Adhuhuri atasali hapo hapo, hata kama mwenyeji atampeleka msikitini atakwenda naye, atarudi naye, anangojea ugali. Ukimuuliza bi akhera tu, mbona umepiga ugali wa watu na samaki? Mwenzako kaupata wapi kama si masuala ya uchumi hayo? Sasa bwana akasema, anasema inna darahima fil amakini kulliha taksu rijala haibatan wa jalala hiya lisanu liman arada fasahatan hiya silahu liman arada qitala. Anazungumzia mambo ya pesa, umuhimu wa pesa. Taksu rijala haibatan wa jalala, yani pesa zinamvisha mtu tisho na utukufu popote atakapokwenda, ataonekana ni mtu makini. Na mwenye pesa, Nu'man ibn Thabit al-Hanafi anasema, anamwambia jamaa mmoja, la tastashir man laysa fi baitihi daqiqun, usimtake shauri, usimshauri wala usimtake shauri mtu ambaye kwamba nyumbani kwake hana hata unga hivi, unga wa kupika dona pia hana. Huyu mtu hafai kushauriwa. Ima atakushauri kwa ghadhabu ghadhabu au atakupotosha. Hana chakula shekhe nyumbani kwake bwana. Kwa hiyo nashukuru sana kuona hii, na mimi nimefurahi leo kualikwa kwenye semina hii. Lakini mwisho niwatakie semina njema, na ninawaomba wana semina wakae vizuri kusikiliza semina hii na wafaidike na yale ambayo yatazungumzwa hapa, lakini wakirudi na wao wafaidishe wengine katika kuwaelimisha kwamba benki zetu na hasa hii PBZ inaendelea na kazi kubwa sana ya muda mrefu juu ya kuwaelimisha Waislamu juu ya masuala yote yanayohusiana na benki, na hasa hili swala jipya ambalo la wakfu wa sarafu, cash wakfu, ambalo litatolewa maelezo mazuri na mada yake ipo, mtaalamu ataizungumza. Niseme tu namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tuweze kufanikiwa katika mambo yetu ya kuendesha Uislamu, na wataalamu wetu waendelee kutuelimisha na kutusaidia katika kutuweka sawa juu ya masuala haya, na waelimishe Waislamu katika masuala kama haya yapo, na Waislamu wanaendelea na masuala kama haya ambayo yanawanyanyua Waislamu pale walipo na kuwapeleka katika nafasi nyingine ya kitaalamu zaidi. Lakini mwisho nifanye kazi ambayo nimeagiliwa hapa niifanye, nayo ni kufungua semina hii, na mimi ninasema kwamba semina hii nimeifungua, kwa hiyo imeshafunguliwa rasmi. Walillahi alhamd.
Hali ya uchumi ya jamii yetu ya Kiislamu ni mbaya. Mtoa mada hapa alikuwa ameuliza swali, nadhani panel watakapokuja kuzungumza wanaweza wakakubaliana au wakatofautiana kwamba ukweli ni kwamba hali za Waislamu ni mbaya zaidi katika swala la uchumi. Ukitaka kupima uchumi wa jamii yoyote, usiangalie wale matajiri sana au maskini sana, angalia watu wa middle class. Middle class ndio wanakupa kiashiria cha kwamba hii jamii ikoje. Middle class tunapozungumzia katika nchi yetu, asilimia zaidi ya 80 ni watu ambao sio Waislamu. Kwa hiyo hii inakupa picha kwamba wale maskini wa chini kabisa ambao wanasemwa kwamba wanaishi kwa $1 au chini ya $1 kwa siku, ambao hawana uhakika na mlo wao wa siku, hawana uhakika na tiba zao, hawana uhakika na elimu ya watoto wao, hawana uhakika na makazi yao, utakuta kwamba asilimia kubwa ni Waislamu. Kwa hiyo tunapozungumzia umaskini, ndugu zangu, katika jamii yetu ya Kiislamu ni umaskini mkubwa sana na umeenea sana katika jamii yetu, na Muislamu yoyote mwenye uwezo wa kuona hii haifichikani kwake. Utakuta maeneo ya Waislamu yanachukua nafasi kubwa sana. Sasa katika hali ya kiuchumi, ndugu zangu, jamii yetu Ina changamoto kubwa sana, na kama alivyozungumza Mufti, ni lazima zifanyike juhudi za kuangalia tutajikwamua vipi kutoka katika hali hii. Makongamano kama haya, initiatives kama hizi ndizo ambazo huenda zinaweza zikapunguza gap iliyopo baina ya Waislamu, umaskini ulionao na jamii nyingine. Ukiangalia katika swala la elimu, ni swala ambalo halipingiki. Tafiti zote zilishowahi kufanyika zinaonyesha kwamba Waislamu hawajawahi kuvuka 30% ya wanafunzi wanao graduate vyuo vikuu kwa mwaka. Haijawahi kuvuka tangu tumepata uhuru. Hiyo inaashiria nini? Inaashiria kwamba 70% ya wanao graduate sio Waislamu. Na hao 70% ndio ambao wanaingia katika nyadhifa tofauti tofauti na wanatengeneza tabaka la middle class na ndio wanatengeneza tabaka la uongozi na mengineyo. Kwa hiyo sisi tumekuwa tume lag behind kwa sababu swala la kielimu vile vile imekuwa ni changamoto kwetu. 60% ya vyuo vikuu vinamilikiwa na kanisa. Hatusemi kama ni vibaya, hongera zao, lakini sisi Waislamu tuna mchango gani katika upande huu? Tukiwa tunazungumzia sasa hivi chuo kimoja au viwili, MUM, kingine kiko Zanzibar, na kweli ni lazima imnyime Muislamu yoyote mwenye chembe ya imani katika nafsi yake, ni lazima imnyime usingizi na ni lazima atafute solution. Asiseme tu bwana qaddara Allahu wa ma shaa faal, kadiria Mwenyezi Mungu bwana, si tuwe hivi. Unaweza ukabadilisha qadar wewe? Subhanallah. Hizi fikra za kidarweshi ndugu zangu, katika zama tulizonazo, kama hatutazinduka kweli kabisa, watakuja kulaumiwa na wajukuu zetu. Hii picha ndugu zangu, kwa sababu ya muda siwezi kuwauliza, lakini ishara inayotupa hapa ni kwamba sisi kama umma tunazo rasilimali nyingi sana. Tunataka tuvuke upande wa pili, tutoke katika changamoto za umaskini, maradhi, hali tulionayo, tunashindwa. Lakini hatuelewi kwamba tumesimama juu ya rasilimali ambazo kama tutazitumia sio tu tutavuka, tutapaa kwenda upande mwingine. Lakini kwa sababu hatujui kwamba tumekanyaga rasilimali, tunashindwa kuzitumia vizuri, ndio maana tupo katika hali tulionayo. Kwa changamoto tulizozungumzia za kiuchumi, changamoto za afya, changamoto za elimu, wallahi zitakuwa ni historia kama umma wa Kiislamu au jamii ya Kiislamu itaelewa resources ambazo tunazo na tukazitumia vizuri, tutavuka kwenda upande wa pili. Lakini tatizo letu liko kama hapo. Pamoja na kuwa kuna wengine wamezinduka wakaona kwamba kumbe kuna ngazi hapa, kila taasisi imechukua ngazi yake, inataka yeye ivuke ya kwanza. Mwisho wa siku zile ngazi zimechukuliwa na taasisi zote na kila taasisi haijaweza kuvuka. Lakini lau mmoja angeshtuka angesema huyu mwenzetu ana ngazi ndefu kidogo, tumuunge mkono, tuunganishe ngazi hapa, wangevuka wote. Lakini ubinafsi, utaasisi na umimi unafanya wote tubaki tuko pale pale, hakuna aliyevuka, kwa sababu juhudi zetu tunazigawa katika maeneo tofauti. Lakini leo tungekuwa tuna juhudi za pamoja, taasisi zikaungana kwa pamoja katika sekta moja, labda tukatiana nguvu, wallahi tunaweza tukavuka. Kwa lengo la Awqaf Tanzania ni kuunganisha juhudi hizi, juhudi za wakfu tulizonazo kuziunganisha hapa. Ndugu zangu mashekh, Awqaf Tanzania ilifanya kitu kinachoitwa SWOT analysis. Waarabu wanasema tahlili rubai. Huwezi ukatoa maamuzi, huwezi ukapanga strategic plan, huwezi ukafanya kitu chochote bila kujitambua wewe ni nani, uko wapi, unafanya nini, madhaifu yako ni nini. Usipofanya utambuzi wa aina hiyo, huwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo Awqaf Tanzania ilifanya SWOT analysis kuhusiana na uelewa au hali ya wakfu Tanzania. Matokeo yake yalikuwa ni haya yafuatayo ambayo nitakwenda nayo haraka haraka. Tunaposema SWOT analysis tunazungumzia strength, nguvu, ile W ni weakness, udhaifu, O ni opportunities, fursa, na T ni threats au changamoto, vitisho, vyote tutakavyosema. Kwa hiyo SWOT analysis. Kwa hiyo upande wa nguvu tuliona kwamba tuna wanachuoni wazuri wa mambo ya wakfu, mashallah. Kuna mashehe wamebobea katika masuala ya ukafu na fatwa za wakfu. Hii ni sehemu ya nguvu. Mali za wakfu zilizopo zina thamani ya mabilioni ya fedha.
Lakini hatuzijui, kwa maana kuwa na database ya mali zote za wakfu. Ndugu zangu, ndugu zetu Zanzibar wamepiga hatua kubwa sana. Nimeenda Zanzibar katika mikutano na makongamano kadhaa. Ile kamisheni ya mali za wakfu na amana ina data zote za wakfu zilizoko Zanzibar. Ukija kwetu tunapozungumzia mali za wakfu za mamilioni ya fedha, hakuna database iliyokusanya hizo mali za wakfu, bali kila taasisi na wakfu zake kwisha kazi. Lakini ukweli ni kwamba ukiscan haraka haraka Tanzania kama nchi na Waislamu kama jamii, wallahi mali zilizoko ni za mabilioni ya fedha. Kwa hiyo hizo ni nguvu ambazo tunazo kama umma, kama jamii. Kama zitatumika vizuri, zinaweza zikatutoa kutoka katika hali tuliyokuwa nayo. Ukija katika upande wa udhaifu kwa haraka haraka, matumizi mabaya ya mali za wakfu. Hii ni tatizo kubwa sana. Hizo mali zote hizo ambazo tumezizungumzia, asilimia kubwa hazitumiki zikafika kwa walengwa, zinaishia kwa mutawallis, trustees. Na tunayo mifano mingi sana. Kuna maeneo unaenda mpaka una machozi yanakutoka kusema kweli. Kuna usafi, hakuna maji, hakuna mtu anayekiangalia. Ukatoka, ukatawadha, ukaingia kuswali, lazima ukitoka pale ujikungute mavumbi, kama una kanzu nyeupe itachafuka. Lakini huo msikiti umezungukwa na maduka 50, 55, 60 pembeni. Huo msikiti unapaki magari pale, yanalala magari na wanalipia. Wote wanalipa kodi, zinaingia, lakini zote zinaishia kwenye kamati ya msikiti au matrustee. Hata kuhudumia ule msikiti ambao ndio wakfu yenyewe, watu wanaona ubakhili. Wacha kuwahudumia maskini sio na nini, wale tu msikiti wenyewe ambao ni wakfu zake. Waislamu, nasema kweli au nadanganya?